Akizungumza na vyombo vya habari kuhusiana na uteuzi wa mkurugenzi wa uchaguzi uliofanywa hivi karibuni, Katibu Mkuu wa UPDP Hamad Mohamed Ibrahim amesema lengo la kuwepo vyama vya siasa ni kushirikiana katika kuleta maendeleo, hivyo kwenda kinyume na malengo ni kukiuka utaratibu wa vyama hivyo.
Wanaoyaadhimia kuyafanya ndugu zetu, kama ni kutokushiriki labda au kujitoa katika serikali ya umoja wa kitaifa, wakumbuke kwamba kuna watu wa Zanzibar hii hawamo kwenye vyama vya siasa. Kuna fungu liko kwenye vyama, lakini kuna fungu la wananchi wa Zanzibar hawako kwenye vyama vya siasa.
Makamu mwenyekiti wa chama cha DP Tanzania Peter Agostino Mwigiro amewaomba wanasiasa kuridhika na kuheshimu teuzi zinazofanywa na viongozi wakuu wa nchi. Katibu mkuu wa chama cha Demokrasia Makini Ameir Hassan amewaomba wananchi kuungana katika kulinda amani ya nchi na kutokubali kuyumbishwa na badala yake kujikita zaidi katika harakati za kukuza uchumi wa nchi.
Tusikubali kuyumbishwa, tusikubali kurudishwa nyuma tukaingizwa katika mifarakano ambayo si ya lazima. Sasa hivi Zanzibar tunataka tujenge nchi yetu. Mheshimiwa Rais juzi kishazungumza, anataka kujenga flyover, anataka kujenga barabara za ndani na za nje, nikiwa na maana kwamba barabara kuu na barabara za ndani.
Umoja huo umejumuisha vyama 9 vikiwemo UDP, DP, UMD, CCK na SAU ambavyo vina lengo la kuhakikisha wananchi wanaepukana na kuingia katika vurugu za kisiasa kwa shinikizo la viongozi wasio na ukweli. Asha Haji, ZBC.